Tena ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote mwanadamu mwenye uelewa lazima umpe nafasi Mungu aliumba mbingu na ardhi, kwa sababu afya ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akuamsha ukiwa na afya njema, namshukuru Mungu.
Sasa hongera kwa ushindi wa juzi kwanza.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu japokuwa uchovu haujatoka jana. Juzi mechi imekwisha, lakini wengine tupata nafasi ya kurudi jana na SGR masaa 3 na kidogo, namshukuru Mungu. Shukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu. Kwa kweli anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Leo unapozungumzia zaidi ya masaa 8 mpaka 9 Dodoma, unatembea masaa 3 kama na dakika 10. Ni jambo jema, ni jambo la kumpongeza sana, lakini kikubwa ni kuendelea kumwombea Mwenyezi Mungu sana aendelee kumpa afya njema ili kuona namna ambavyo anakwenda kukamilisha mipango na taratibu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa, kazi nzuri brother, masaa 3 Dodoma da sio mchezo. Alafu leo tuko Dar es Salaam tunaendelea na mchaka mchaka wa mambo.
Sawa, Kisugu, tukiongelea mara mwisho tumekuja kufanya interview na wewe, tuliongelea hali ya kikosi ya timu yako, jinsi wachezaji wapya unavyowaona. Sasa na ukasema baada ya mechi kadhaa unaweza ukatoa tathmini yake. Je, unaonaje uwepo wa wachezaji wapya ambao wameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba? Unaona kuna hatua imesogea mbele Simba au unaonaje? Una maoni gani?
Ya, ubora wa Simba hujifichi. Ubora wa kikosi cha Simba hujifichi. Mimi nafikiri mwanadamu wote mwenye akili timamu anaona. Leo hii unapokwenda kuizungumzia Simba, ni timu chache katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambayo imewaamini vijana kuja kufanya kazi kwenye klabu yetu. Na lazima nafasi hii tuwapongeze sana management ya Simba. Wameangalia kuna namna ambayo kusajili timu ambayo itakuwa na mwendelezo katika kikosi cha klabu ya Simba. Na siku zote unapokuwa na malengo, siku zote unapokuwa na target, lazima ujue target hii inatakiwa niitengeneze kwa muda gani. Tunakwenda kutengeneza kikosi bora, kikosi ambacho sisi wana Simba kinatupa matumaini makubwa. Nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Kila siku nyinyi ndio mnazungumza kwamba Simba wanatengeneza timu. Lakini kwa namna Simba inavyotengeneza timu, huku Simba inaendelea kupata nini? Matokeo. Leo tunapokwenda kuzungumzia ligi ya NBC, Simba amecheza mechi 4. Ameshinda mechi zote 4. Goli za kufunga 10. Hajaruhusu goli. Maana yake utaona ubora wa kikosi cha klabu ya Simba. Simba ndio timu pekee kwa hivi karibuni ukiangalia ndani ya siku 7 tumecheza mechi 3 tafu. Tarehe 22 tumecheza na Al Ahli Tripoli shirikisho. Tarehe 26 tumesafiri kwenda Zanzibar tumecheza na Azam Football Club. Tarehe 29 tumekwenda kucheza na Dodoma Jiji. Angalia namna safari zilizopo na rudi kuangalia performance ya wachezaji wa Simba. Tunapokwenda kuhubiri ubora wa kikosi cha Simba, hatuendi kwa sababu tu sisi ni mashabiki wa Simba. Kuna muda mwingine tunakwenda kutizama katika mtazamo sahihi na ubora wenyewe nini wa kikosi. Kwa kile ambacho nilichokuwa nazungumza ndicho hiki ambacho wana Simba hatuna mashaka, tunaamini ubora wa kikosi chetu na naamini ubora huu hauwezi kuwa msaada kwa Simba Sports pekee. Ubora huu unakwenda kuwa msaada moja taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco ametangaza kikosi. Moja ya ingizo jipya kwenye kikosi chetu,
Umeona?
Hamza yumo. Maana yake management ya Simba walipokwenda kuangalia ubora kuboresha kikosi cha Simba, lakini pia waliangalia kwenda kutoa faida na mchango mkubwa kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna kikosi bora kikubwa, dua na sala ili kuona namna ambavyo Simba inakwenda kwa bora zaidi.
Sasa tukiangalia uwezo wa mchezaji wenu mpya Ateba, tunaona mechi ya mwisho hajashinda hii, ila unaona performance yake, anajitahidi, anapambana, mpambanaji. Una maoni gani juu yake Ateba?
Ateba ni mchezaji mzuri na kuwepo katika Simba kwa sababu ya ubora wake. Lakini ubora wa Ateba sio sisi tu wa Tanzania, sio sisi tu Simba Sports. Leo unapokwenda kuuliza taifa la Kamerun, watakupa ubora wa nini? Wa Ateba. Miaka miwili mfululizo Ateba ameshiriki kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Kamerun. Unapokwenda kuzungumzia taifa la Kameruni, unakwenda kuzungumzia ambalo taifa lina wachezaji wengi ambao wanaocheza nje ya Kamerun, hususan katika bara la Ulaya wako wengi. Wana uwezo wa kuita timu mbili ambazo wote wakatoka kwenye bara la nini? La Ulaya kwenye kikosi chao cha timu ya taifa. Lakini leo unawaona wanakwenda kumjumuisha na Ateba ndani yake, ndio utajua ubora wake wa Ateba uko.
Kwa hiyo na imani kwamba Ateba ndio.
Sio ndogo, ni imani kubwa. Kwa Ateba tuna imani kubwa.
Na tunamwombea inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anakuwa mfungaji bora mwaka huu.
Tukiangalia na statistics za mchezaji wenu, kiungo wenu Ahoua, tunaona ana assist zake 5 na goli 2. Sasa naye unamzungumziaje? Maanake watu walikuwa wanaona kama yeye alikuwa MVP wa kupewa hivi alivyokuwa kule Ivory Coast. Ila
Charles Ahoua wakati sisi tunamsajili Simba Sports ni MVP kwenye taifa la Ivory Coast. Na wakati tunakuja kuhubiri ubora wake, waandishi wa habari hamkutaka kukubaliana na sisi,
naona wengi walikuwa wanakataa.
wengi walikuwa wanapinga. Brother, usajili huu wa Simba ndio timu pekee sasa hivi Afrika Mashariki au katika bara la Afrika tumesajili kitaalamu sana, tofauti na watu wanavyofikiria. Assessment au analysis aliyofanyiwa mchezaji wa Simba, mchezaji mmoja amefanyiwa analysis zaidi na watu 50. Maana yake nini? Mwekezaji wetu, mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji, kwa sababu alikuwa anajaribu kutengeneza kitu ambacho yeye anakiona kinakuwa manufaa ndani ya nini, mbele ya Simba. Maana yake anapotaka kuchukua mchezaji lazima tunapeleka katika vyombo maalum wenye taalamu wa kuangalia huyu mchezaji uwezo wake ukoje, rekodi yake ukoje, na ndio maana tukafanya usajili. Jean Charles Ahoua mechi 4, assist 4, goli 2. Ligi ya mwaka jana tumemaliza, aliotoa assist akawa namba 1 ni yule alikuwa Kipe Junior. 9 brother. Zaidi ya mechi 28 29. Leo kama mchezaji amecheza mechi 4, assist 4, goli 2, maana yake kitaalamu kwenye magoli 10 ya Simba yeye amehusika kwenye goli 6. 1980 mimi Mzalamu kwetu Filibiladi nkana intadi ila muru akule mkugilo. Marehemu babu yangu kuna kijimbo kimoja aliwahi kunambia. Alisema twanga sembe twanga sembe kesho na murugendo.
Ina maana gani?
Alisema twanga sembe twanga sembe kesho na murugendo. Yaani maana yake anasema kwamba nyinyi jiandaeni jiandaeni, mimi kesho nafanyaje? Nakuja. Maana yake kile kijimbo kinakuja kupa ripoti kitu ambacho kinafanyaje? Kinachokuja. Ile ripoti tu anawapa John Charles Ahoua. Dhamira, nia kwenda kufanya jambo kubwa katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Uliniambia mara mwisho, uliniambia unaiona Simba inatakiwa ifike finali.
Sasa kaka, leo mimi nakupa wewe tathmini ndogo tu. Kushoto una Kibu, kulia una Eric Mpanzu. 9 una Ateba, 10 una Ahoua, alafu chini yao hapa anatembea mtu mmoja anaitwa Fernandes Debola. Chini ukiweka Kagoma shauri yako utajua mwenyewe, ukiweka Muzamili Yasini atakupangia.
Wewe unaona finali hiyo shirikisho?
Wewe unaonaje hiyo timu?
Ni nzuri kweli.
Brother, haki ya Mungu sikutanie mimi Simba kama kucheza finali na kuchukua ile kombe usinitafute.
Ya shirikisho.
Usinitafute.
Sawa.
Yaani wewe usinitafute na kipaza chako, usinitafute kabisa. Sema mimi Kisugu umenidanganya, sitaki kufanya mahojiano na wewe.
Yaani nini kinachokupa
Na sasa nikupe siri, sio Mpanzu tu. Kuna mashine nyingine inakuja inatokea hapa. Hapa.
wapi huko tena?
Unapojua?
Wapi hapo?
Ah we.
Zanzibar wapi? Anapiga makasia anatoka Zanzibar au wapi?
Aliyelala simwamche, lala usimwa. Tajiri kafungua kabisa ile draw, mlango ikakata. Ana draw tatu. Draw moja ina euro, draw ya pili ina dola, draw ya tatu ina T-shillings. Unachagua mwenyewe ukachukue mzigo wapi. Eric Mpanzu anaambia sasa ndi tena Kongo na baki hapa hapa. Anaambia kabla maneno yote usizungumze, chukua kwanza mzigo. Akaangalia, akachungulia, akakuta kwenye draw kuna T-shillings nyekundu nyekundu nyingi, akasema nachukua hizi. Rangi ya timu yangu hizi.
Kwa akachukua shilingi ya Tanzania.
Rangi ya timu yake.
Ndio
Kachukua kiroba chake kimejaa. Nenda basi nyumbani kaone watoto. Mpanzu anasema mimi nataka kuanza kazi. Hivi leo inawezekana ukaenda Bunju unamuona. Ananyosha nyosha misuli. Hata kuna mtu kampigia simu. Sio anaitwa Kazumbi, si Kizumbi, si Kirumbungu, si hivi anaitwa Kazumbi eh?
Zumbi
Na nasikia na yeye anaomba kazi.
Nasikia naye anatamani kuja Simba.
Sheikh kaandika barua 4, barua zenye kurasa 4. Na ametoa kopi 4. OG amepelekwa kwa bilionea. Nyingine amepelekwa kwa Salum Abdalla Tayageni. Nyingine amepelekwa kwa Kentus Magoli. Yaani anaomba kazi, mtoto analia. Anasema hata signing fee msinipe. Nipeni hela mshahara tu nje kufanya kazi.
Sasa Kisugu, tukiongelea usajili wa Elie Mpanzu ambao umetambulishwa jana rasmi, japokuwa watu wa Simba walikuwa wanajua kwamba huenda akatambulishwa muda wowote. Wewe unaona anakuja kuongeza nini kwenye klabu ya Simba? Ndio
Hakuja kuongeza kitu kikubwa brother. Tunaposema tunatengeneza kikosi kipana, Maana yake mashabiki hawatakiwi kuwa na hofu juu ya kikosi chao. Mashabiki wanapokwenda kufikiria kwenye mpira kuna maumivu, kuna kuumia, waende kuumia, waumie tu nafsi yao, kwa sababu mchezaji wetu amefanyaje? Ameumia. Lakini wasiumie katika nafsi yao kwamba mchezaji wetu yule akiumia, nani anaweza akachukua ile nafasi? Leo Simba unapozungumzia golini, unakwenda kumtaja Musa Kamara, unakwenda kumtaja Aishi Manula, the best goalkeeping. Kulia huku unakwenda kumtaja Shomari Kapombe, unakwenda kumtaja Kijiri. Kushoto huku unakwenda kumtaja Mohamed Hussein Tshabalala, unakwenda kumtaja Innocent Ouma.
Valentine Noma.
Dhamira kuona namna ambavyo tuna kikosi kikubwa kwenye timu. Na niwaambie wana Simba, sisi mashabiki na wanachama, kazi yetu moja tu, kutoa support kwa uongozi pamoja na wachezaji wetu. Tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Sasa hebu wape salamu mashabiki wa Yanga, combination ya Mpanzu Ahoua pamoja na
Wale waitu mashabiki wa Yanga wanaitwa waombolezaji bwana.
waombolezaji.
Wewe naambia wape ujumbe waombolezaji.
Wape ujumbe waombolezaji.
Waambie waombolezaji siku zote vilio vya waombolezaji haviwezi kumtetea maiti kurudi katika dunia. Nenda kawaambie kelele za waombolezaji haziwezi kumsababisha maiti kuja kunywa soda kwenye dunia.
Kwa hiyo ndo salamu.
Ukisikia amekufa amefanyaje? Amekufa mnyama na pointi 12. Sasa hivi VAR wanahangaika. Mimi namwambia rais wa TFF asipate tabu, VAR wapo wanne. Chukua weka huku, yule kisha Tanta yule mwalimu Yanga anafaa kuwa VAR. Chukua huku sijui yule Godi Yanga anafaa kuwa VAR. Huku sijui pembezoni huku namweka nani mwingine yule? Sijui Jimmy Kindoki anafaa kuwa VAR. Wao.